Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ni siku ya mwisho ya kampeni kwa uchaguzi wa urais Ufaransa. Ni sera zipi walizonazo wagombea wawili hao katika bara la Afrika? Safari bado ni ndefu licha ya bima ya afya ya Obamacare kuonyesha dalili za kufutwa, vihunzi vingine bado vinamsubiri Rais Trump. Consolata na Maria, mapacha walioungana nchini Tanzania, sasa wamaliza mitihani yao ya mwisho wa sekondari wakiwa na ndoto za siku za usoni.
Matarajio yetu ni kwenda chuo kikuu. Baada ya kumaliza chuo kikuu ndio tunakuwa baadaye tunapenda kuwa walimu na tutakuwa walimu.
Katika michezo, FIFA yafuta adhabu dhidi ya Lionel Messi. Mshambuliaji huyo wa Argentina alikuwa amefungiwa mechi 4 za kimataifa kwa kosa la kumfokea mwamuzi kwenye mechi ya kufuzu kombe la dunia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Leo ndio siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi wa urais nchini Ufaransa, na nchi hiyo imekuwa na uhusiano wa muda mrefu sana na mataifa ya Afrika. Kwa sasa kuna zaidi ya raia 300,000 wa Ufaransa wanaoishi Afrika na wengi zaidi kutoka Afrika wanaoishi nchini Ufaransa. Wagombea wawili wa kiti cha urais wana sera zipi juu ya Afrika? Dayo Yusuf na taarifa hii.
Kama uthibitisho wa uhusiano wa karibu kati ya Ufaransa na Afrika, Marine Le Pen alizuru Chad mwezi Machi ikiwa mara yake ya kwanza wakati wa kampeni za urais. Lakini mwezi mmoja kabla yake, mpinzani wake Emmanuel Macron alizuru Algeria. Kwa hiyo sera zao zinasemaje kuhusu Afrika? Emmanuel Macron ameahidi kuongeza msaada kwa nchi zinazoendelea hadi asilimia 0.7 ya pato la taifa kati ya mwaka 2022 hadi 2030. Pia anataka ufadhili katika bara Afrika uelekezewe biashara ndogo ndogo. Kwa upande wake, Marine Le Pen anasema kwamba anaweza kufikia kuongeza msaada kwa nchi zinazoendelea hadi asilimia 0.7 ya pato la taifa katika miaka mitano yake uongozini. Pia Bi Le Pen ameweka umuhimu zaidi katika usalama, elimu na kilimo. Wagombea wote wawili wanasisitiza kuimarisha uhusiano kati ya mataifa yanayozungumza Kifaransa.
Donc l'aide au développement, ils ne le disent pas, mais ce que veut finalement autant Le Pen dans leur discours, ils ne disent pas, mais d'avoir accompagné les entreprises françaises pour pouvoir relancer à travers l'aide revenir à une forme d'aide liée.
Kile Macron na Le Pen wanachotaka bila kukiri wazi ni kutumia maendeleo kama njia ya kuimarisha uhusiano wa Ufaransa na Afrika. Wote wawili kisiri wanasukuma ajenda ya misaada inayokuja na masharti fulani.
Tous les deux ont la même attitude.
Neno Francafrique limetumiwa kuonesha uhusiano wa Ufaransa na makoloni yake ya zamani Afrika, lakini neno hilo limegeuka maana na kuchukiwa, kwani linaashiria ukosefu wa uwajibikaji katika ushirikiano wa kibiashara na kidiplomasia kati ya viongozi wa Afrika na Ufaransa.
Ces systèmes consistent
Ni mfumo unaounganisha viongozi wote wa mrengo wa kulia na kushoto na baadhi ya viongozi wa fisadi Afrika. Hawataki kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Wanashikilia madaraka kwa miaka 20 au 50 na yote kwa baraka za serikali ya Ufaransa. Tunadhani haya ni mambo hatari yanayohujumu maendeleo.
s'épanouir.
Wagombea hawa wawili wameahidi kulifuta neno Francafrique, lakini viongozi wengine waliotangulia waliahidi hilo pia. Atakayeshinda uchaguzi huu wa Jumapili atalazimika kubadili kwa kasi sera zake za Afrika iwapo wanataka kuzima kabisa ubishi juu ya swala hili. Dayo Yusuf, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameonekana hadharani baada ya kukosa kuhudhuria vikao viwili vya baraza la mawaziri kwa sababu ya afya yake kuwa dhaifu. Bwana Buhari alihudhuria swala ya Ijumaa katika jengo kubwa la rais mjini Abuja. Mwandishi wa BBC aliyemuona amesema japo anaonekana amekonda kidogo, lakini anatembea na kuzungumza sawa sawa. Kumekuwa na tetesi nyingi kuhusu hali ya afya ya rais huyo.
Jeshi la Marekani limesema mmoja wa wanajeshi wake wa kikosi maalum nchini Somalia ameuawa na wengine wawili kujeruhiwa wakati wa mapambano dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Taarifa iliyotolewa kutoka kwa kamanda wa Marekani barani Afrika imesema tukio hilo limetokea karibu na mji wa Bari ulio kama kilomita 60 magharibi mwa mji wa Mogadishu, wakati kikosi hicho kikiwasaidia jeshi la taifa la Somalia. Chama tawala nchini Uingereza Conservative kimepata kura nyingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa ikiwa ni mwezi mmoja tu kabla ya uchaguzi mkuu ulioitishwa ghafla. Chama hicho kimepata mamia viti zaidi katika serikali za mitaa kote nchini. Vingi ya viti hivyo ni kutoka chama kikuu cha upinzani Labour. Viti vingine pia ni kutoka chama cha UKIP kinachopinga muungano wa Ulaya. Hatma ya mfumo wa afya nchini Marekani imo mikononi mwa bunge la Senate baada tu ya wana Republican kuchukua hatua ya kwanza kubadilisha Obamacare. Mswada mpya wa afya unaopendekezwa na Republicans uliopitishwa na bunge na hivyo kutoa nafasi kwa Rais Trump kusherehekea ushindi wake wa kwanza wa sheria. Trump amesema Obamacare sasa imekwisha.
Muda tu baada ya saa 8 za mjini Washington ndio wakati bima ya afya almaarufu Trumpcare ilipata uhai.
The ayes are 217, the nays are 213. The bill is passed, and without objection, the motion to reconsider is laid upon the table.
Lakini nje ya bunge wimbo tofauti ulikuwa unaimbwa. Vita hivi bado havijakwisha. Kupitisha mswada huu katika bunge la Seneti itakuwa pia ni kibarua, kwani kama ilivyodhihirika katika mjadala, hili bila shaka ni swala tete.
So I ask you, my colleagues, does Trump lower
Nawauliza enyi wenzangu, Trumpcare inapunguza gharama ya matibabu?
Does Trump
Je, inatoa afya bora zaidi?
Does Trump
Je, inawalinda wazee na familia?
Are we going to be men and women of our word?
Je, tutakuwa wanaume na wanawake wanaotimiza ahadi zetu? Je, tutatimiza ahadi?
Or are we going to falter?
Thank you. Thank you, Mike.
Katika bustani ya Waridi, Rais Trump alikuwa mwenye raha kweli. Huu ni ushindi muhimu.
This is a great plan. I actually think it will get even better.
Huu ni mpango mzuri.
And this is, make no mistake, this is a repeal and a replace of Obamacare.
Nafikiri mambo yataendelea kuwa mazuri. Na usitie shaka, kwa hatua hii tumefuta Obamacare na bima mpya kuchukua nafasi yake.
Make no mistake about it. Make no mistake.
Usitie shaka.
Walikuwa wanacheza densi ya raha katika ikulu ya White House, lakini la ajabu kuhusu kura hii ni kuwa hakuja kuwa na ukaguzi kubaini watakaoathirika na kwa njia gani, kando na gharama ya bima hii. Lakini kabla ya mswada huu kuwasilishwa katika bunge la Seneti, hayo yote yatakuwa tayari yamebainika, na hiyo huenda ikaamua iwapo mwishowe itakuwa ni Obamacare au ni Trumpcare. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, na sasa kwa njia ya Skype tujiunge na Dr. Leonard Muaka, mhadhiri wa chuo kikuu cha Howard nchini Marekani huko Washington DC. Karibu sana Dr. Muaka. Bima afya Marekani inazingatia maeneo gani hasa ya afya kwa raia wa kawaida wa nchi hiyo?
Wajua, bima hii kwa mfano hii ambayo imepitishwa tu kiwango cha mwanzo, nia yake ni wanavyofikiria ni kupunguza gharama, lakini haijatambulika wazi kama itakuwa hivyo, na watu wa kawaida bado nao hawajui wataathirika vipi. Kwa hivyo bado ni suala ambalo ni nyeti, na hata wenyewe wabunge si kwamba wanaelewa kila kitu. Kwa hivyo ni suala ambalo bado linatafutiwa jawabu ili tupate kujua inaelekea wapi, ila tunalojua ni kwamba nia ni kuitoa hiyo ambayo imekuwa ya Obama.
Dokta, najua bado haijajulikana hasa hiyo ya Trump inahusu nini hasa, lakini unaweza kuelezea kidogo tofauti ya msingi kati ya Obamacare na hiyo mpya ya Trump, nini hasa wao wanachotaka kubadili?
Kimsingi ni kwamba ile ya Obama ilikuwa inawahitaji watu wote wawe na bima. Pia iliwahitaji wale ambao wana biashara ambao wamewaajiri watu wengi wawapatie bima. Haya ni mambo ambayo mswada wa sasa unayaondoa. Kwa hivyo inawaacha wanabiashara na uhuru wa kutowapa watu bima, na kwa upande mwingine inawafanya wale watu ambao hawahitaji bima kutonunua bima. Lakini tatizo ni kwamba, samahani, ulizia swali.
Lakini samahani dokta, kuna baadhi ambao pamoja na kwamba wanayo hiyo bima ya Obamacare wanasema kwamba kidogo ilikuwa na mapungufu yake. Sijui wewe unalizungumzia vipi kwa kuwa na wewe uko huko?
Jambo ni kwamba wakati ilipitishwa yapata miaka labda 7, 6 hivi, Kuna wale ambao waliipiga vita, hasa wale wa Republicans, na waliamua kutoruhusu vile serikali kuu ilivyokuwa inataka mambo yaendelee. Na katika hali hiyo, baadhi ya sehemu zilikuwa na wanabima wachache, kwa hivyo bima zikapanda juu za wale ambao walikuwa wananunua. Hapo hilo ni jambo ambalo limezungumziwa hata na wana Democrats, wakasema njia bora itakuwa ni kuiboresha na si kuikataa, lakini kwa sababu ni suala la siasa, wale wa Republicans walitaka kwamba ife ili wao waje na ya kwao. Kwa hivyo hayo ndio mambo yapo. Kuna kwingine mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, wale walikubali. Kwa mfano jimbo la Kentucky watu walifaidi sana, na tatizo ni kwamba baadhi ya watu hawakuelewa kwamba waliokuwa wanaitumia ilikuwa ni hiyo ya Obama, lakini ikiitwa kwa jina jingine wanachanganyikiwa. Kwa hivyo ndivyo hivyo mambo yalivyokuwa.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Leonard Mwaka kutoka Chuo Kikuu cha Howard nchini Marekani. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Kampeni za uchaguzi wa urais nchini Ufaransa ziko katika hatua ya mwisho. Kura za maoni zinaonyesha kwamba mgombea wa siasa kali za mrengo wa kulia Marine Le Pen anahitaji kiasi cha kura 20% ili amshinde Emmanuel Macron ambaye anaongoza katika kura ya maoni.
The bill is passed, and without objection, the motion to reconsider is laid upon the table.
Uongozi wa Rais Donald Trump umekuwa ukisherehekea baada ya baraza la wawakilishi kupitisha muswada uliobatilisha mpango wa afya wa Obamacare, sheria ya Obama kuhusu gharama nafuu za upatikanaji wa matibabu. Hivi sasa hatma ya muswada huo umo mikononi mwa bunge la Seneti. Ni karibu miongo miwili sasa tangu mapacha walioungana Consolata na Maria walipozaliwa nchini Tanzania. Mara tu baada ya kuzaliwa walianza kutunzwa na kanisa Katoliki na kujitahidi kuishi maisha ya kawaida kadri inavyowezekana. Mwezi huu wamefikia hatua muhimu sana maishani mwao kwa kufanya mitihani yao ya mwisho wa sekondari. Mwandishi wetu Leonard Mubali aliwatembelea.
Safari yao ya jozi ya ajabu ya kuwa mapacha walioungana si jambo la kawaida, lakini imekuwa kama hali ya kawaida. Elimu ndicho kipaumbele chao. Wanaungana na wanafunzi wenzao kwa masomo ya ziada kwa ajili ya mitihani yao ya mwisho inayoendelea.
So your word joy, it is the verb, isn't it?
Haikuwa safari rahisi kwa Consolata na Maria kufika hapa, lakini bado wana ndoto ya kujiendeleza kitaaluma na kusaidia wengine pia.
Matarajio yetu ni kwenda chuo kikuu. Baada ya kumaliza chuo kikuu ndio tunakuwa baadaye tunapenda kuwa walimu na tutakuwa walimu. Tutafundisha kwa njia ya projekta, tukisaidiwa na kompyuta tutafundisha wanafunzi.
Shule yao imekuwa hifadhi na mahala salama kwa miaka kadhaa kwa mapacha hawa, na uwepo wao umeivutia serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa misaada. Hapa ndipo Consolata na Maria wanapopumzika wakati wa masomo. Serikali imekuwa ikifadhili chumba hiki, lakini hali haitakuwa hivi mara watakapoondoka shuleni hapa na kwenda katika maisha mengine ya kawaida. Ni vigumu kumsikia mtu yeyote akiwasema vibaya mapacha hawa. Wengi wanasema wamepata uelewa kuhusiana na ulemavu na wamekuwa hamasa kwa wengine pia.
Tunafurahi sana kuwa nao, maana tunajifunza mambo mengi kutoka kwao. Tunajifunza kwamba kuwa na mapungufu baadhi katika mwili haimfanyi mtu ashindwe kufikia malengo, haimfanyi mtu ashindwe kufikia pale ambako alitaka kufika, kwa sababu tunaweza kushiriki nao katika mambo mbalimbali ya kijamii kama majadiliano ya madarasani na mambo mengine yanayohusu jamii.
Uwepo wao umekuwa ni chachu ya wazazi mbalimbali ambao wamekuwa wakiwaona na kuwatembelea, kujua kwamba wazazi kujua kwamba kuwa na mtoto mlemavu haina haja ya kwamba kumficha ndani, bali ni kumpeleka shuleni ili aweze kuelimika na kupata elimu zaidi na zaidi.
Katika nchi ambayo bado kuna hali ya unyanyapaa dhidi ya walemavu, mkuu wa shule anahisi Maria na Consolata wanaendelea vyema na watakuwa na maisha mazuri siku za usoni.
Kwa hiyo kitaaluma kwa ujumla nasema ni wazuri katika kiwango ambacho kinaweza kikawapeleka mbele na wakawa ni msaada kwa taifa hili, kwa maana kwamba elimu walioipata Wataweza kumegea wengine waweze nao kuwafikisha mahali.
Pamoja na kutingwa na mitihani yao ya mwisho, bado maisha nyumbani yanaendelea. Kuna kazi nyingine za kufanya wakiwa huko na maandalizi ya ukurasa mpya watakaoanza katika maisha yao ya pamoja. Leonard Mubali, BBC, Iringa.
Mashallah, na tumepata ujumbe chungu nzima, baadaye tutakusomeeni. Mjasiriamali kutoka huko huko Tanzania amepata tuzo na kuwekwa kwenye orodha ya wabunifu bora 30 barani Afrika. Lilian Makoi alibuni programu tumishi ili kutoa bima ya afya kwa bei nafuu kwa wananchi wa kipato cha chini. Bima hiyo inaitwa Jamii na ilianza kutumika rasmi mwezi Aprili mwaka huu. Kuna aina mbalimbali za bima, lakini ya bei nafuu zaidi hugharimu $3 na gharama ya juu kabisa ni $50, sawa na shilingi 120,000 za Tanzania kwa mwaka mzima. Bima hii inagharamia matibabu katika hospitali za umma na za kibinafsi, ikiwemo wagonjwa kulazwa na wagonjwa kuja na kurudi nyumbani. Na sasa hivi basi naungana naye Lilian Makoi akiwa mjini Dodoma nchini Tanzania. Karibu sana Lilian na hongera kwa programu hiyo. Hebu tuelezee kwa ufupi programu hii ikoje na inatumika vipi?
Asante sana Zuhura. Jamii ni bima ya afya kwa ajili ya watu wa maisha ya chini, na tunavyoifanya au kinachotufanya tuwe tofauti zaidi na bima zingine zilizopo sokoni ni kwamba Jamii unaipata kwa njia ya simu. Tunasema kwa 100% ni bima ya afya ambayo haitumii makaratasi katika process zote, hatua zote, kuanzia kujiunga, kulipia hadi kupata matibabu yako. Haitumii makaratasi wala kuhitaji mtu binafsi au nguvu kazi au nguvu watu katika kufanya zile hatua zote za usajili na kupata huduma ya bima.
Kwa hiyo Lilian, unaposema natumia simu, kwa maana hiyo unatakiwa uwe na simu tu, na kama kuna maswali au chochote sio magumu, sio?
Yeah, ni rahisi, imetengenezwa tulitumia muda mrefu sana kuongea na watumiaji wetu wa mwisho. Kwa hiyo tuliwahusisha kuhakikisha kwamba mfumo mzima wa design ya product ya Jamii imehakikisha kwamba ni rahisi na inaeleweka kwa wateja wetu, hasa ukizingatia wateja wetu ni wa maisha ya chini, wenye elimu sana sana kuanzia primary kushuka chini. Kwa hiyo ni rahisi kwamba wanaweza kuielewa bila kuhitaji msaada wowote.
Mpaka sasa watu wangapi wamejisajili?
Tuna watu 10,000.
Kwa Tanzania nzima, sio?
Yeah, kwa Tanzania nzima.
Ilikuwaje ukapata wazo hilo la kubuni programu hiyo?
Ilitokana na tukio binafsi lililotokea katika watu nilioko nao kwenye familia. Msichana wangu wa kazi alipoteza mume wake katika ajali, lakini hakuweza kupata matibabu kwa sababu hawakuwa na fedha za kumwezesha mume wake kupata matibabu. Kwa hiyo mpaka tumekuja kujua asubuhi yake alikuwa amekwisha fariki. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni iliniamsha kutaka kujua ni Watanzania wangapi wa aina hii ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi ambao wanapatwa matatizo ambayo yanafikisha hadi kufa kwa sababu tu hawana uwezo wa kulipia gharama za matibabu. Kwa hiyo kupitia hiyo, yeah.
Pole sana, pole sana kwa mtihani huo. Unajihisi vipi kupewa tuzo na kuwa mmoja wa vijana wa kike wabunifu?
Ni fahari kubwa na kwa kweli inanipa moyo kwamba kazi tuliyoifanya inatambulika na watu wanaiona ilikuwa inahitajika katika jamii. Ni fahari kubwa kwetu na inatufanya tufanye kazi zaidi kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi zaidi na watu wengi zaidi waweze kuona kwamba ni kitu kizuri tumefanya.
Shukran sana. Huyo ni Lilian Makoi na hongera sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Shirikisho la soka duniani FIFA limetengua adhabu aliyokuwa amepewa mshambuliaji wa klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi ya kufungiwa mechi 4 za kimataifa kwa kosa la kumtukana mwamuzi mwezi wa Machi. Kamati ya FIFA inayosikiza rufaa imesema hakukuwa na ushahidi wa kutosha kutoa adhabu kubwa kiasi hicho dhidi ya Messi. Ilidaiwa alimtukana mwamuzi wakati wa mechi ya kufuzu kombe la dunia kati ya Argentina na Chile. Chama cha soka nchini Argentina kilikata rufaa. Kamati ya FIFA ikaridhia na kutengua adhabu hiyo, lakini ikasema tabia hiyo ya Messi haikubaliki.
Riadha. Siku zote tunazoea kuwaona wanariadha wakishindana na wanariadha wengine, lakini mwishoni mwa wiki kutakuwa na mbio za kipekee za marathon za kushindana na saa. Wakimbiaji watatu wa marathon walioteuliwa watajaribu kukimbia kwa muda wa chini ya saa 2. Wanariadha hao ni Lelisa Desisa kutoka Ethiopia, bingwa Olimpiki Mkenya Eliud Kipchoge na Mweritrea Zersenay Tadese anayeshikilia rekodi ya dunia ya nusu marathon. Mbio zitafanyika nchini Italia. Na endapo mmoja wao atavunja rekodi ya sasa hivi inayoshikiliwa na Dennis Kimetto ya saa 2 na dakika 3, haitatambuliwa rasmi kuwa rekodi ya dunia kwa sababu hawa watakuwa na wachochea kasi wapya kila baada ya kilomita 5, watakuwa na viatu maalum, watapelekewa maji kwa pikipiki badala ya kuchukua wenyewe, na wataongozwa na gari linalokwenda kwa kasi inayolengwa. Mbio hizo zimeandaliwa na kampuni ya bidhaa za michezo ya Nike, na wengi wanaliona kama shindano la kupigia chepuo bidhaa zao, ila sio wazo la Kipchoge, Eliud Kipchoge.
I will describe it in one sentence.
Nitaielezea kwa sentensi moja kwamba kukimbia chini ya saa 2 itamaanisha hakuna mipaka katika uwezo wa binadamu.
Running under 2 hours will mean no human has limitation.
Kwa hivyo nitakimbia Jumamosi kuthibitisha kwa kila binadamu kwamba hakuna mipaka yoyote katika uwezo wa binadamu.
So I will running on Saturday to prove any human in this universe that there is nobody who has limitation.
Kila la heri. Kuna mechi moja usiku huu ligi kuu ya England kati ya West Ham na Tottenham, kila mmoja akipania kuzoa alama zote tatu. Msimu uliopita Tottenham walishinda nyumbani na ugenini, na usiku huu wanataka ushindi ili kupunguza mwanya kati yao na Chelsea kileleni, iwe tofauti ya alama moja peke yake. Lakini nao West Ham wanapigana vita vya kuepuka kushushwa daraja msimu ujao, tishio ambalo kwa kweli linawakabili. Tenis na Novak Djokovic, mcheza tenis anayeorodheshwa nambari 2 duniani, ameachana na kikosi chake chote cha makocha akiwemo Marian Vajda ambaye amekuwa naye katika miaka yake yote ya uchezaji. Djokovic amethibitisha hatua hiyo katika ujumbe wa Twitter ambapo amesema anaamini hatua hiyo itamsaidia kupata matokeo bora. Anasema ataendelea mwenyewe hadi pale atakapopata mtu bora kuchukua nafasi ya kocha mkuu. Mchezaji wa zamani Boris Becker aliacha kikosi hicho mwaka uliopita. Mara ya mwisho Djokovic alishinda taji kubwa mashindano ya wazi ya Ufaransa mwaka uliopita. Namna ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na wale mapacha walioungana Consolata na Maria. Tunaanza naye Gervas Macha, huyo anasema serikali iwaunge mkono na iwape kipaumbele katika kufikia malengo yao, kwani kiukweli ni hatua ndefu wamepiga hadi sasa. Francis Jacob anasema nawapongeza sana mapacha hao kwa hatua waliofikia, kwani inawahamasisha wazazi na walezi wajue kuwa haki na mahitaji ya watu kama hao zinatakiwa zilindwe na kutimizwa. Na Kilian Kiyeyeyu anahisi itakuwa vema wakaingizwa katika kitabu cha Guinness. Kitabu hiki ni kwa majuu tu, anauliza. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye wacheza soka wanajulikana sana kwa mbwembwe zao wanapofunga bao, lakini hili nahisi hujawahi kuliona. Hebu tizama, huyo mchezaji wa Mexico katika ligi ya daraja la pili alisherehekea kwa kujirusha kwenye senyenge, akanesanesa uzuri. Sababu ya kufanya hivyo, hebu mtizame, haijajulikana. Angalia. Lakini hakuumia hata kidogo. Ukiwa na furaha bwana, unaweza kufanya lolote.
Umeona hiyo chuma?
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Jumatatu sana wakati kama huu, mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, weekend njema na mlale unono.